Shina mbanda niko lwangu na bibi yangu, shina mbanda niko lwangu na bwana yangu. Mapendo kumwanzo inaanza kabutamu sana, ikifika kumimba inakuwa kabuchungu sana. Asema ndugu zangu, usikose ueme na partage ndugu yangu, sana ni comprendre. Unajiabone ndugu zangu, usikose. Haina hivyo.
Karibuni tena wapenzi watazamaji kwenye kipindi chetu cha Clever Flash TV. Leo kipindi ambapo mnafishiwa na mimi mtangazaji wenu kwa jina la Mtetezi. Nadhani leo tuna surprise ambayo tulikuja kumtembelea Mathieu Mufupi. Sasa leo tumeamka asubuhi tunakuja kuangalia mahali ambapo Mathieu Mufupi yupo. Msisahau kama Mathieu Mufupi ndo wa pili mu Afrika kwa ufupi. Ndo tumempiga leo surprise kwake, tuje tujue wapi anakaa, nini anafanya, anaendelea aje. Usikose kuendelea kufuatilia mambo yetu, kusubscribe, kushare na kucomment. Yaani nakwambia mambo yatakuwa fresh. Fuatilia sasa, tunakwenda kumwangalia mahali ambapo alipo, kama ni kupigwa, kama ni nini, tunakwenda kisurprise. Karibuni sana huku tukiwa pamoja na mkali wetu ambao yuko anakamata ma video, ambao yuko anaangalia vitu, nayo si mwingine ni Zahabu Mweusi. Kwa hiyo karibuni sana Zahabu, tukipigwa huku ndugu yangu nakwambia ukuwe makini kwa kuniamua huku, sababu nisikia kwamba ana walinzi wakali huku kaka. Karibu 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 bana. Karibu. Hodi hapa. Karibu, nikutaribu kaa kimya kwa sababu nasikia kwamba huku kutanuka huku. Jambo jambo kaka.
Eh bwana.
Salamu kwa.
Salamu, habari yako?
Mzuri, tunashukuru Mungu. Mko mnaamka fresh?
Asa mumpango kwanza uningengia kwanza je?
Oh, I'm so sorry kaka, sisi ni watangazaji ambao tuna TV yetu Clever Flash TV.
Ah, eh bwana, rudi rudi kwa. Ah, twende kwa. Twende kwanza.
Tusikilize kwanza kaka, samahani brother, samahani kidogo, tutaka tuongee kwa sababu tunakuja kumtafuta Mathieu Mufupi.
Ah, twende kwanza.
Tuna kipindi nacho ambacho wafanzi wengi walimtafuta wajue wapi anaendelea baada ya kupiga show yake pale kwenye ukumbi wa Kermesse. Tulitaka tujue, tunakuja kumwona tumfanyie kipindi kaka. Naomba punguze jazba kakangu.
Eh bwana, hatukuwa na projet tuonane na wewe. Mbona unapenda nani kuambia kuingia mumpango kwanza?
Kaka, naomba utusikilize.
Mumpango, huu mumpango ndio kwambia.
Angalia TV na kufuatilia hapo kakangu. Wewe nafikiri kwamba wewe ni bodyguard wake, ila unajaribu kuwa kwanza mkarimu na muelewa. Tunakuja kumfanyia kipindi ambapo tutamtangazia kwa watu. Ni faida yake pia na kwako kaka. Samahani, I'm so sorry, tulikuja ghafla, ila naomba utusikilize kwanza kaka, sawa? Punguza jazba kakaangu, tunakuja kumuona tu. I'm so sorry, dakika mbili tu tatu tunakwenda. Tusaidie kaka yetu.
Mwe mnakuwa tu kuzuru batu, unakuwa kuzuru batu, unapumuzika. Eske Mathieu Mufupi anakuambia kwa na programme siku ya leo, leo siku ya ngapi?
Ndio maana tumefanya surprise. Yeye ni star mkubwa. Tumefanya surprise, hatukutaka kumjulisha.
Surprise, surprise, surprise. Sawa. Hakuna problem. Tunafanya hivi eh? Gisi mshatembea mnakuya hapa. Bon, mimi nitampatia faveur. Faveur imméritée. Kenya kustahili mais hapa njoo nakupatia kwa ustahili kwanza juu ushapika pas d'avance. Mais siku ingine eh bwana, tusilaumiane eh. Unaje sisi tuko ba star. Tuko ba superstar, Mathieu Mufupi ni star. Ina bada yabidi kuwe na programme. Eh? Mais pa kuya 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 nkanya ni bazimu. Chunga kwanza. Ona chunga. Chunga kwanza.
Ndio, asante. Tunashukuru kaka na wapenzi watazamaji wenye Clever Flash TV, niliwaambia kwamba hapa tunafanya kazi ngumu ndugu yangu. Hapa tungefumuliwa. Umeona hapa jamaa yetu hapo kwa shaanza kukimbia, ila nakwambia mambo ni sawa. Fuatilia, tuzidi kuzungumza na Mathieu Mufupi. Asanteni sana. Karibuni sana wapenzi watazamaji wenye kipindi chetu cha Flash TV. Hapa tumefika ni asubuhi sana mapema, tulikuja kwa Mathieu Mufupi, tulikuja kwake kuja kumtembelea surprise. Ndio kwa maana kidogo mliona tumeziwiliwa pale na yule mwenzie pale, ila ilikuwa ni kawaida kwa sababu ilikuwa ni kitu ambacho tumepiga surprise sana. Tunashukuru sana kwanza kwa Mathieu Mufupi kwa kutukaribisha na kuweza kukubali kufanya kipindi pamoja na sisi kwenye TV letu la Flash TV. Bwana Mathieu Mufupi, jambo kwanza.
Wow. Jambo mtangazaji.
Yeah, asante sana. Tunataka tuambie majina yako ya kawaida, wewe jina zako ni gani? Kwa sababu kama wewe ndio ya kisanii au ndio ya wazazi, wewe majina yako kawaida ni nani?
Wow, nashukuru kwanza mtangazaji kwa presence zako kufika hapa kwangu fasi na naishi. Donc, jina langu la kizazi bananiita Tanda wa Majangi Mathieu.
Tanda wa Majangi Mathieu.
Hilo jina lako samani kidogo, nikirudia nyuma kidogo, ile jina lako ni la ukabila gani? Kwa sababu Tanda Mati sijui kama ni Kivira, Kifulero aidha Kibembe.
Maana yake unapenda ujue kabila yangu.
Na,
Kabila yangu mi boss, najua mtangazaji, inapaswa nikwambie kiwazi kama mimi niko Muluba.
We ni Muluba. Okay, Muluba ni wa Kasai ndio nadhani pale.
No. Muluba wa sisi tunaita mama, tunamuita Muluba Lolo.
Waluba.
Huyo Muluba Lolo.
We ni Waluba Walolo. Asante sana bwana Mathieu Mfupi. Nilipenda nijue hivi ulipokutoka ni wapi, kwa sababu hapa Uvira watu wanataka wajue wapi unatoka, chimbuko lako wewe, hapo ambapo unapokaa sasa. Je, kule unapokaa una mke, una familia au bado, na unakaa sehemu gani?
Mimi naikala Lubumbashi, ndio nyumbani. Lubumbashi ndio nyumbani.
Kule Lubumbashi unapokaa una familia, una au uko ungali tu single?
Lubumbashi ndio nyumbani, ndio fasi wananizaa, ndio fasi mama zangu eko, baba yangu, wakuwa zangu, waloko zangu wote pale ndio nyumbani Lubumbashi.
Kwa hiyo tumesikia majina yako ya wazazi, jina ya kisanii wanakuita nani?
Jina zangu za kisanii wananiita Mathieu Mfupi.
Mathieu Mfupi.
Maana yake naongeza tu kuile kuMathieu, naongeza tu Mfupi.
Mfupi. Merci sana. Kwa kweli tuliona, tumezunguka hapa kote, unaona unaishi fasi moja wewe mwenyewe, kijumba kikubwa sana, kuna miti, kuna machungwa, kuna pera, kuna miti mingi sana mizuri. Ndio umependa sehemu ya kimya, kwa sababu nyinyi wasanii mnapenda vitu ambavyo mnataka huwa mna relax muda kwa muda. Kwa hiyo bwana Mathieu Mfupi, tulipenda kujua katika kazi zako za sanaa, aidha kwanza nikirudi nyuma kabla sijakwenda mbali, nimependa nijue Mati, hivi kwa kweli wewe unakwendaga kwenye balance kilo, unakwendaga kupima hivi, wewe unapima vilo vingapi?
Mimi unajua mimi nakula fresh. Mimi nakula fresh, mimi msanii. Kilo nina kilo kubwa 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 sana. Kilo zangu ile tutaongea baadaye.
Asante sana. Ningependa kujua sasa, hivi umeshawahi kupima? Kwa sababu kuna mtu mmoja anapimaga meta 10, meta 20, meta 1.5, meta 2, 3 hivi. Umeshajaribu na kupima na meta ujue kama una meta ngapi?
Mita zangu na hiyo.
Unazijua?
Ui.
Na wewe utapenda kutuambia?
Ile tunatia baadaye tuta.
Bwana Mathieu Mfupi, tungependa kujua kwa sababu tunajua kwanza baada ya kutoka yule wa Ghana, pamoja na wewe, nani anaweza kuwa yuko ambaye anamzidia Mathieu?
Unajua ule ni rafiki zangu, nina mawasiliano naje na dakika kidogo, donc donc je peux dire miaka kidogo tutakuwa naje pamoja pale Ghana, naongea naye kwenye mtandao bwana. Ushuhuda. Mimi nakwambia mimi ni Mathieu Mfupi. So naona ule ananizidia tu santimetre moja kidogo tu.
Wapenzi watazamaji wetu, leo tuliwaambia kwamba tuko na msanii mkubwa sana ambaye anaitwa Mathieu Mfupi. Tulimkuta kwake mahali ambapo anapanga. Mathieu, nitaka nijue. Nilisikia kwamba utaenda Burundi. Hivi Burundi unakwenda kufanya nini pale Burundi?
Wow, Burundi ninaenda kutumika kazi, so unajua nina kolabo kuu sana pale. Niko na kolabo na Fizo. So unajua Fizo ni msanii mkuu pale Burundi. Ndio ninaenda naye, niko naenda pale, niko naye kolabo.
Okay, asante sana. Utakwenda kufanya mziki na Fizo, Big Fizzo Farious. Ule msanii mkubwa kweli.
Na nina kolabo tena na msanii anaishi pale Burundi lakini ni Mkongomani, wanamuita kwa jina la Rivo J Jini.
Jini. Okay, inaonekana kwamba utafanya kazi kubwa Burundi sana.
Swahili ndio zinanienda kidogo.
Umeelewa?
Donc tunatembea sana. Mimi naikala unisubiri. Anifa.
Oui.
Samahani kidogo.
Asante wapenzi watazamaji wenye kipindi chetu cha Flash TV. Mimi naona umemwita Anifa dada mzuri, dada mrembo, na huyu dada ndo mimi nimemwona. Ni nani huyu hapa?
Huyu ni binti na naishi naye siku hii.
Ndo unaishi naye hapa. Kwa hiyo unamaanisha kwamba unavyoishi naye unajua pale kuna utata wa fazi wanaotutazama. Unaishi naye kivipi? Ndo mpenzi wako aidha ni best tu?
Donc huyu ni Ni mmoja wangu kabisa.
Bwana Mathieu Mfupi, haujatufungukia. Nataka unajua watazamaji wanataka wasikie kitu kazuri. Ni unavyoishi naye kimapenzi au ni mtu tu akuja kusaidia tu kazi au vipi?
Ah, huyu demu ninaishi naye kimapenzi bro. Unajua
Ah, asante sana. Asante kabisa. Yaani dada, tungependa tukuulizie na wewe kwa sababu tumekukuta hapa nyumbani kwenu, umesema kwa jina nasikia unaitwa Anifa. Wewe Anifa unakaa pamoja na Mathieu Mfupi na unaishi Lubumbashi au unaishi au mlikutanana na Mathieu Mfupi aje?
Mtangazaji kwa Uvira. Sawa, nilimkutana Mathieu ku donc tulikuwa na filmage fulani, afu nikamfurahia Mathieu, nikamfanya akuwe rafiki yangu wa ndani.
Bwana Mati Hamisi, na nyingine kaswali kamoja bwana. Kwa swali nataka niulize Bwana Mati, katika mizunguko wako shule ambayo umesoma umeishia mu darasa la ngapi? Aidha soma
mimi nilifanya informatique commerciale. Mimi najua kazi ya donc commerce, mimi naifahamisha na muziki. Muziki ni kipaji Mungu alinipa. So unajua muziki ndio kazi zenyewe zinanivalisha, zinanikulisha, donc nafanya kila kitu.
bila sijachelewa hivi, nimependa nijue katika lugha ambazo zinaongelewa kwenye dunia huu, wewe unajua lugha ngapi ambazo unazoziongea fresh bila kosa?
Ah, najua za mingi na mtangazaji parce niko na malugha zingine naweza kuongea wewe utasikia.
Kama ya wapi ambayo unaweza kuongea?
Najua mimi najua Kiportuguese, najua Kizambia, najua Swahili, Francais, Lingala na donc za mingi sana.
Meme Lingala olobaka Lingala bien sans faute.
Angana ba Lingala pena vrai Lingala da.
Asante sana. Kamuziki kadogo tu kadogo tu tusikie kwamba kama kala ambalo tupigia pale kwenye kermesse.
Kwenye na ile naimba shina mbanda niko lwangu na bibi yangu, shina mbanda niko lwangu na bwana yangu, mapendo kumwanzo inaanza kabutamu sana, ikifika kumimba inakuwa kabuchungu sana. Tunaona mtangazaji, mapendo kumwanzo, wewe mwenyewe unajua mapendo sunandio kama uko unatongoza, unaanza kutongoza sheri, donc inakuwa kabutamu. Ukishamupa mimba inakuwa ni ibala.
Unaanza Bwana Mathieu Mfupi, nilipenda nijue katika hizi kazi unazozifanya wewe, kwa sababu unajua kazi ya usanii inaomba kusapotiwa, aidha wewe mwenyewe ujisapoti. Sasa nilipenda nijue management yako wewe unaifanya peke yako au kuna watu ambao wanakupush?
Mtangazaji, unajua management inasema inapaswa kwanza manager aone kazi ya wewe msanii vile uko nafanya, parce que donc être mtu wa kumanager ni business, mtu hawezi kutosha pesa zake. Donc Mathieu de Lubumbashi tu Uvira, mais nifike hapa nipike fiasco, so unaona ni c'est zéro. Donc d'ailleurs travail zangu ziko kali, watu wananikubali na ndio kwa maana niko na management na collaborer na manager Isa Nyandinda hapa Uvira, Moise Chira Katolo, Hassan Katolo, si je ne me trompe pas, na Asadi Katolo, je me trompe s'il vous plaît, muni comprendre manjina manager Karava. D'ailleurs manager Karava unajua ni maji Ngovi, naona maji Ngovi pale. Na nilitaka kusema kitu kimoja, tunajua watoto wote wa Uvira tu consommer maji Ngovi, ni maji safi ya hapa kwetu. Ndugu yangu leo sapoti maji ya Burundi, Tanzania, partout la unabeba tu ya hapa kwetu, ni maji iko fresh, inaleta afya mumwili na inaleta donc vitu unasantire kabisa ki unakunywa maji ya mzuri.
Okay, tunashukuru sana na wapenzi watazamaji wenye kipindi chetu cha Flash TV, nadhani kwamba tunaenda kufika kwenye ukomo wa kipindi chetu cha leo ambao tukia kumtembelea Mathieu Mufupi. Na kwa kweli Mathieu Mufupi, nilipenda utoe kaneno kadogo sana kwa wale ambao wanaikutazama, kwa wale mafanzi wako ambao wanaikupenda huko kazi zako unazozifanya, kwa sababu nimeona pale kwenye kermesse watu walikuwa wengi wanatamani kukugusa tu, yani wewe ni star, wewe ni star kweli. Unaweza ukawaambia nini wale watazamaji wako ambao wanaipenda kazi zako? Unawaambia neno ngapi? 1, 2, 3 ambao unawaambia?
Bon, merci. Nashukuru sana kwa wakaji wote wa Uvira kwa kunisapoti. Na bashukuru sana, nashukuru sana parce que walinisapoti. Niliona vraiment Uvira, hapo Uvira donc watu wanaipenda na mimi nawashukuru kabisa. Nawapenda tena sana, nawafuatilie, banifuatilie donc matravail zangu. Wanaingia kwenye mtandao, unaandika YouTube, unaandika Mathieu Mufupi. Unaingia kwenye Instagram, donc unaandika Mathieu Mufupi, TikTok, Yahoo, Google, donc partout là je suis, kwa mtandao niko unapata ma travail ya Mathieu Mufupi. Shina mbanda niko lwangu na bibi yangu, shina mbanda niko lwangu na bwana yangu, mapendo kumwanzo inaanza kabutamu sana, ikifika kumimba inakuwa kabuchungu sana. Asema ndugu zangu, usikose ueme na partager ndugu yangu, sana ni comprendre. Unajiabone ndugu zangu, usikose. Haina hivyo.